Bi Monica, kabla hujaja kushiriki kwenye kampeni yetu ya Mama Lishe mwaka huu, ulikuwa unajishughulisha na nini?
Wana mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo kama hivi. Kwanza ni wakati bado sijaanza kujishughulisha, nilikuwa naishi na mume, lakini baadaye tukatengana, kwa hiyo akili ikafunguka.
Naam. Baada ya kutengana na mume.
Ehe, nikasema sasa hapa cha kufanya nianze kujishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kwanza nilianzia mandazi, nikaa nauza. Baadaye nikasema sasa mandazi tu peke yake hayatonilipa.
Yeah.
Kwa nikaanza kuchanganya mara bagia dengu, mara bagia za mkunde, kwa vitu vidogo vidogo.
Mhm.
Umeona? Nikaa nauza tu mtaani kwa sababu sina sehemu ya kuuzia. Kwa nikaa nauzia mtaani.
Mm.
Siku moja nakumbuka ilikuwa nauzia pale Buguruni, nikaenda kupanga foleni pale kipindi Bakhresa bana nauzia pale nje.
Mm.
Kwa nikawa nauzia pale nje. Kwa pale biashara ilikuwepo kwa sababu si watu wengi walikuwa na ehe.
Watu wengi wanaelekea viwandani.
Baadaye wakaja kutuambia pale nje sio eneo la biashara.
Sio eneo la biashara hilo.
Kwa hiyo nikaendelea kuuza tu mtaani hivi, natembeza nauza, natembeza nauza, maisha yanasonga.
Mm.
Lakini lengo lako lilikuwa labda siku moja uwe na biashara yako ufungue.
Mpaka leo hii natamani.
Mhm.
Mpaka leo hii yani natamani angalau nipate sehemu nifungue biashara, nipate kutuliza hii akili, nijue natafutia sehemu hii moja.
Mmoja.
Kuzunguka sawa unapata riziki, lakini unazunguka kwa muda mrefu, ukirudi umechoka.
Tabani.
Hata ile wazo kusema ngoja nichukue hata kindoo cha maji ukaoge, unachoka.
Hakuna tena. I see.
Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Upumzike kwanza.
Baada ya jana kutangazwa mshindi, unaona kuna tumaini lolote katika hiyo ndoto yako ya kuwa na sehemu ya biashara?
Na yani naona kuna ndoto, kwa sababu kama ukishapata mdhamini wa kusema nitaka nikakusomeshe, kwa hiyo unaweza hata Mungu akakuletea mdhamini akamwambia sasa Monica, 1 2 3, kaa hapo upumzike.
Mhm. Sawa sawa. Ila jana tena shoga zetu mkapata maokoto ya nauli kutoka CRDB Bank.
Tena dada.
Nyie mama lishe.
Yaani kama mimi kuna time nasema na mimi nishiriki, lakini ndio vigezo na masharti kuzingatiwa shoga yangu.
Maana yule si mtangazaji yule. Na ukishinda ndo utakoma. Maana bora uwe
Dada.
Oh, yule
Bora ushindwe.
mshindi wa tano. Bora uwe mshindi wa tano.
bora ushindwe kuliko kushinda, kwa sababu
Ukiwa namba moja, we uwanja mzima pale unainuka na wewe. Kiwanja unanyang'anywa kabla hata hujafika kule
Dada.
umeona huyu kabebwa, si mtangazaji huyu bwana amempa.
site. Sijui unanielewa. Ndio maana tunaweka vigezo hivyo. Sasa tuambie, una nyumba ngapi? Una viwanja vingapi?
Sina hata nyumba, hata kile kiwanja cha kusema tu kupewa hiki Monica chukua ujenge sina. Ndio nimekuja kupata jana kabisa kabisa.
Monica. Kwani nina maana na mumeo hamkujaliwa kujenga?
Tena kwa bado tuko wasichana tunajenga.
Wewe ulikuwa msichana tena na yeye bado kijana tena.
Sharobaro tena suruali hapa.
Kwa hiyo ina maana mmeachana bado tu damu bado wadogo wadogo tu.
Tuliachana mimi mwanangu wa pili alikuwa yuko bado yuko chekechea.
Kwa hiyo wakati mnaachana mlikuwa hata hamjanunua chochote tuseme kama kiwanja, hamjajaliwa kujenga nyumba.
Kwa tujanunua wala tujajenga.
Kwa hiyo pia ulikuwa na ndoto, maana pengine kiwanja umepata sawa, lakini hukuwahi kutamani kumiliki kiwanja sana.
Nilikuwa natamani sana, ila sasa nilikuwa na waza hivi nitauza kaimati za mia mia
Nikanunue kiwanja.
Mm.
nikanunue kiwanja.
Mhm.
Ila nilikuwa natamani. Mpaka nilifika hatua siku moja nikamwambia Mungu basi ninunulie mtu yoyote tu aje anipe tu kiwanja nijenge hata chumba hiki kimoja niishi na watoto wangu.
Kimoja. Matokeo yake Mungu akakuinulia East Africa Radio, kampeni ya Mama Lishe.
Ndo yani sijui nisemeje.
Hatimaye ukapata kiwanja kutoka Mwenda Pole Company Limited.
Kabisa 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 kabisa.
Lakini hapo nikuulize swali, kwenye hii biashara yako ya kaimati na vitafunwa kwa ujumla ambayo unafanya, ukishauza vile vitafunwa baada ya kuzunguka sana, una uhakika kwa siku wa kupata faida ya shilingi ngapi? Baada ya kutoa hela ya mtaji, sijui kanunue ngano na vitu vingine, faida pale unapata kwa shilingi ngapi?
Faida kweli. Yaani faida sitaki kusema uongo kwa sababu kusema uongo utakuwa utapata dhambi.
Mungu atakufungia shoga yangu.
Faida sana sana biashara ikiwa nzuri nimepata 7,000.
Hapo na pia ushatoa matumizi nini?
Nishatoa matumizi, kwa hiyo nabaki labda na 7,000. Na hapo la sasa viwe vimeisha.
7,000 kwa siku.
Lakini kama vimebaki utapata labda 5,000.
Aha,
Ukifika pale mtoto unampa enda kanunue kitu fulani, enda tupike, imeisha. Msingi uko pale, kesho naamka tena.
Kwa sasa unamudu vipi maisha na kwa mahitaji mengine? Maana unasema umepanga, kuna kulipa kodi, watoto wanakwenda skuli, wanataka mahitaji, lakini pia mwenyewe kama hivyo shoga unataka ununue kitenge, ushone nywele, usuke, upendeze.
Suke nywele nzuri.
Hivyo kwa sababu unatakiwa uishi, wanakuambia ishi kwa budget. Umeona?
Mhm.
Kwa sababu unajua unadaiwa kodi.
Mm.
Kwa hiyo ni kwenye shilingi 5,000 ile 7,000 ile uwezo ukaitumia yote, una make utaweka 2,000 mpaka mwisho wa mwezi unakuta umetimia. Kwa hiyo unaweza ukalipa miezi yako mitatu, ukalipa miwili. Kwa hiyo maisha ndio yanavyoenda hivyo, namshukuru Mungu.
Mhm.
Jamani msikilizaji, huyu ni Monica Mhede, mkali wa pishi la kaimati wilaya ya Temeke. Jana pale jamani, kiukweli jamani, kaimati zilikuwa ni tamu. Hebu tuambie aina zile za kaimati ulizopika, maana tumeona umepika kaimati aina mbili.
Sawa mtangazaji. Kalimati nimepika za aina mbili. Ya kwanza kabisa nilipika ya nazi. Kwanza kabisa niliweka tu iliki kidogo, nikaweka mafuta, nikaweka sukari, nikaweka na nazi, nikaanza kukanda.
Ndio.
Nikapika hiyo ya kwanza. Ya pili nilikandia maziwa.
Hujakandia maji shoga wewe, ndo zilikuwa tamu.
Nilikandia tu maziwa. Kwa hiyo na ile ya maziwa nayo niliweka tu iliki na hamira na sukari. Kwa kuweka chumvi, mimi situmiagi chumvi. Kwa sababu unaweza ukaweka chumvi, chumvi ikazidi. Sasa kalimati haipendi chumvi. Kalimati kitu chake sukari. Na sukari kama ile, sukari tamu najilamba.
Ndio. Mtaalamu Monica sasa hapo.
Hasa kwa nini niweke tena chumvi nipate kuharibu kalimati yangu?
Ukasema anga na sukari bwana, sukari utamusopimika upo hapo.
Kasukari ipo hapa, acha mimi nimimine sukari wajilambe vizuri.
Na tumejilamba mwenzangu.
Na ile sukari ulitia na nini tena? Kwa sababu sukari yako ilikuwa tamu zaidi. Sawa bwana sukari, sukari yao ni tamu, lakini kulikuwa kuna kitu kingine kama kipo pale.
Yaani ile kalimati kama mlionja ya maziwa, kilichosababisha kalimati ya maziwa ikawa tamu sana ni yale maziwa.
Okay.
Ehe, yale maziwa.
Zilikuwa laini.
Mimi naongelea ile syrup yako.
Silapu.
Hawa zungumza ile sira.
Syrup.
Silapu. Bwana, ile silapu mimi niliweka maji cha kwanza. Cha pili nikaweka sukari. Cha tatu nikaweka ndimu yangu.
Ndio. Usi ndo akaikana nani ino?
Basi. Nashangaa,
Nanili tomato ile kutoka nani Dabaga.
nashangaa hii
Shoga nani nimekuta nimwambia mmejiona kuna mnaonekana mnavyolamba tu. Mnalamba tu na mwanne mnalamba tu.
utamu wa bwana sukari ule nyie
Kwa nikaweka na iliki kidogo. Ehe. Kwa yani ile tomato niliweka ina maana ile rangi, unajua sukari na lazima inakuwa inaonyesha rangi yake ya sukari.
brown brown.
Kwa hiyo niliweka ile tomato ipate ibadilishe ile rangi.
Ndio. Kubadilisha rangi.
Huu ubunifu
Kuna sehemu yoyote ambayo umesomea mambo ya mapishi ama
Kweli sitaki kusema uongo. Mimi sijasomea.
twende kazi?
Sawa. Kwanza jana nilivyoambiwa kwenda kusomeshwa, yaani natamani hata kesho aniambie Monica sasa njoo.
Sasa mambo yale ya michanganyo changanyo umejua wapi shoga? Tena ukaanze.
kaongeze ujuzi,
Kabisa. Unajua mimi sio siri, sio najisifu, ila mimi ni mtundu mtundu. Kwa hiyo lazima naweka kitu afu nakionja kwanza hiki kina ladha gani.
Ndio.
Kwa hiyo nikiona nimepika kile kitu kimeleta ladha, najua watu watakubali. Sawa. Mimi mandazi sijasomea, kalimati sijasomea, chapati sijasomea, pilau sijasomea, wali sijasomea.
lakini vyote hivyo unapika.
Kosho mpaka pilau unapika.
Napika. Sema mimi watu wakianza kupika napendaga kuangalia kwa makini sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naangalia pale nafanyaje. Nikishatoka hapa naenda kujaribu kwangu.
Ndio.
Ukikosea unajaribu tena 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 mpaka kinatokea.
Ehe, nikikosea.
Alafu unajaribu tena kutia vitu vingine vingine vipya upate ladha tofauti tofauti.
Ehe. Ehe, nipate raha. Ila zile kalimati nilikojifunza, yeye alikuwa anapika kalimati za kama kawaida. Ila mimi nikasema kwa sababu ile anapika za maji kama kawaida.
Okay.
Sasa mimi ngoja nikaongeze ujuzi nipate wateja kuliko.
Yeye.
Umeona? Kwa utundu wangu mimi ndio ulionisaidia na piga hatua moja mbili.
Jamani. Safi sana.
Alafu alipangilia, unajua kuna muda ambaye watu wengine bado wanahangaika, yeye ameshamaliza, amewekea kila kaimati, kaekea toothpick, baadaye anaanza kutoa vikombe. Nikasema
Vikombe cha vimetoka wapi?
shoga yangu,
Mimi mwenyewe ninageuka hivi na kuja nakuta vikombe nikasema
watu wengine bado wanahangaika kupika, yeye ashamaliza hivyo, anaanza kuandaa meza.
Ndio.
Ndio maana akawa mshindi.
Anastahili maana amefanya vitu. Haya, jamani, tunakwenda kumalizana na Monica Mhede ambaye ni mshindi wetu. Tulimpata jana pale wilaya ya Temeke, viwanja vya Mbagala za KM zilipikwa pale kaimati laini tamu, tukanywa na kinywaji, yani vitu vimeandaliwa katika hali ya usafi.
Tangawizi sana.
Hebu tuambie Monica, una lipi la kuwashauri mama lishe wote na wanawake wote kuhusiana na vile namna ambavyo wewe unapambana, lakini na kampeni hii ya mama lishe na namna ambavyo imekuja kukuibua mshindi na moja ya ndoto yako ya kumiliki kiwanja imeenda kutimia?
Sawa sawa. Mimi mama lishe wenzangu na washauri hivi wasikate tamaa. Yaani hicho kwanza kitu cha kwanza. Utafanya biashara mandazi itakataa. Usiache.
Buni kingine tena. Pika chapati, kuna chapati haziendi, buni tena kingine. Pambana mpaka ndoto yako ifanye nini?
Itimie.
Itimie. Sawa. Kwa sababu mimi sikuanzia kalimati, nilianzia mandazi.
Mm.
Nikaja kwenye bagia, kuja kwenye chapati, lakini sasa hivi napika kalimati na tangawizi kama nilivyopika jana.
Ndio.
Unaona? Na ndoto yangu nilikuwa naiomba kila siku, sasa nilikuwa natamani kuitwa hata mama mwenye nyumba, lakini nilikuwa nasema nitaitwa mama mwenye nyumba, nitaitwa kwa njia ipi?
Mhm.
Unaona? Lakini namshukuru Mungu kupitia ile redio na kuisikiliza imenitoa hatua kwenda hatua. Kwa sababu ningekuwa sisikizi kipindi chenu nisingejua kama kuna mama lishe.
Mhm. Kampeni ya mama lishe. Mhm.
Lakini nimesikiliza, kusikiliza vizuri maelezo yenu, nikasema ngoja na mimi nikafanya nini? Nikajaribu. Kweli jana nikaenda nikajaribu nikapata kiwanja, na sio kiwanja tu, nimepata vitu vingi. Hata sasa hivi na mimi nyumbani kwangu nitakunywa hata maji baridi. Wewe unaenda kuomba kwa watu na inachosha.
Mhm. Ni kweli.
Mtu anashindwa kukwambia lakini ndani ya moyoni anaumia.
Mm.
Umeona eh? Ila nawashauri wasikate tamaa, waendelee kupambana wanawake wenzangu.
Eh. Ndio.
Hata jana waliokosa wasikate tamaa,
Mhm.
Waje
Sawa sawa.
waende Kigamboni.
Kigamboni tarehe 18.
Unaona eh?
Mm.
Hata kama ukiwa mtu wa tano, mshukuru Mungu.
Ni kweli.
Unaona? Kwa sababu kuna wengine hata wafiki kwenye namba 5 nini, lakini wasikate tamaa.
Mm.
Wakikosa mwaka huu, basi mwakani wapambane, watapata.
Ni kweli. Mhm.
Unaona?
Mm.
Na wawe wajanja tu, yani wabuni.
Bunifu.
Unaona, hata kama akisema wanapika chapati, wewe jiongeze chapati hizo utapika na nini?
Mhm.
Unaona, unaweza kupika chapati yako, nikaweka na karosti kanyama pale, wewe garamikia, ina maana
Ndio.
Itarudi ile.
itarudi. Unaona?
Mm.
Ukipika chapati zako, pika na karosti, weka pembeni.
Ah, Monica huyo.
Unaona? Anatutoa mate.
Ai! Sasa kwa nini hajaja kupika chapati watu siku zote tungekula mirosti?
Sababu huwezi ukala chapati kavu inakaba jamani. Hata kama chapati laini inakaba.
Mwenzangu umenena. Ndio.
Bwana we.
Unaona
Mama lishe mmesikia kwa tunakokuja kwa kwingine. Kawapa siri. Nogesheni.
eh? Wasikate tamaa. Ila waendelee kusikiliza kipindi hiki na waifuatie redio hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, wasiende tu, redio zipo nyingi sikatai.
Mm. Mm.
Lakini kuna zingine wanaongelea tu hivi, lakini kwa kina mama li lakini redio inatoa michongo mizuri sana.
Hamna michongo ya maana, hamna fursa.
Kwa sababu bila hii mimi nisingepata jamani, tuache tu masiara.
Ndio.
Sio labda naifagilia kwa sababu kuna wengine watakaa huko wanasema Monica kwa sababu kashinda ndio maana naifagilia.
Ndio. Eh. Eh, ah ah.
Hapana. Ina mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Sawa, alafu inatuambia tufanye 1 2 3. No, hata kama hujaenda kwenye mamalishi, lakini nataka kukwambia bwana uza hata machungwa.
Naam. Mm. Ndio.
Machungwa 1 2 3 yatakutoa kimaisha. Sawa, wasikate tamaa.
Sawa sawa. Monica, sisi tukushukuru sana na tuseme tu kwamba endelea na moyo huo huo.
Asante.
Tunaamini yataendelea kutimia mengi zaidi ya yale ambayo yametimia jana kwenye kampeni ya Mama Lishe.
Asante. Nashukuru sana.
Na kiukweli umefanya mambo pale, umefanya vitu kwa yale yote uliyopata umestahili.
Yeah.
Na msikilizaji huyo ndio mkali.
Nashukuru. Sawa sawa.
Amechukua mikoba ya Rebeka Ngonya akasema kama Rebeka alifanya vitu basi na mimi nafanya vitu, na kweli vitu amefanya na tumeviona.
Nazidisha.
Kwa hiyo asante sana Monica.
Asanteni sana. Neno langu la mwisho sana, nawashukuruni wote wadhamini wote mliotudhamini.
Naam. Ndio.
Nashukuru Mungu azidi kuwazidishia, msituchoke, endeleeni kutubeba.
Amin. Amin. Amin.
Sawa, msituchoke jamani.
Ndio.
Sawa.
Wote wadhamini nawashukuruni sana sana sana.
Ndio.
Watangazaji nawashukuruni sana sana. Sina cha kuwalipa lakini Mungu ndo atawalipia.
Amina.
Amin. Jamani, tunasema Mama Lishe 2023 jasiri zaidi.
Kijasiri zaidi.